Makala ya 2025, miaka 25 tangu kuanzishwa kwa mashindano hayo. Mtazamaji, nilikwambia kwamba nilivyoanza nipo na mabingwa, manake leo tunacheza kibingwa na ni timu hasa ya taifa ya mchezo wa pale Catchball ambao ndio mabingwa wa bila shaka la kombe la mchezo Catchball barani Afrika. Kombe wanalo hapa ambalo wameweza kutoka nalo nchini Afrika Kusini ambako mashindano hayo yaliweza kuandaliwa pakubwa, hususan kwamba ni mara yao ya kwanza wanashiriki mashindano haya. Karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani bwana. Najua kwamba tabasamu linaonyesha mambo yako sawa, sio eh?
Yes.
Tuanze upande huu ama wanasema ladies first. Tuanzie
Ladies first. Ladies.
kwa upande mwingine. Karibu zaidi.
Yeah.
Nimeshukuru sana KTN pia kwa kutupa hii nafasi ya kuja kujiwakilisha. Na kwa majina naitwa Faith Wanjiku, mimi ni technical official, na tunafurahi sana kuhusu hii ushindi kwa sababu hawa wachezaji walicheza mpaka kukiwa
Naomba mpe kipaza sauti eh?
Ya, kwa majina naitwa Faith Wanjiku, mimi ni technical official na tunafurahia ushindi sana kwa sababu huko Afrika Kusini hawa wachezaji walicheza mpaka kukiwa na winter, it was very cold and they really struggled na tukaleta huu ushindi katika hii nchi ya Kenya. Tunafurahi sana.
Karibu zaidi. Kwa haraka tu majina kila mmoja, alafu twende mapumziko mafupi. Jina alafu wadhifa wako katika timu ya taifa.
Kwa majina naitwa Lilian Achieng, mimi ni mchezaji wa Catchball.
Mchezaji zaidi. Ha, karibu. Ha.
Kwa majina naitwa Noel Sandui, mimi ni assistant captain Catchball Kenya.
Asante. Asante. Ha.
Kwa majina naitwa Michael Godfrey, senior coach Kenya Catchball.
Ha. Ha. Senior Coach Kenya Catchball, timu hiyo ya taifa pakubwa na kwenda mapumziko mafupi. Nikirejea nitakuwa hasa na angazia mazima. Je, walitumia mbinu ipi kuweza kuibuka mabingwa mara yao ya kwanza, wanapaa na kurejea na kombe hapa nyumbani? Sawia pia tutakuwa tunaangazia kombe la dunia kwa vilabu hasa kule Marekani linaendelea, na nikakuuliza mitandaoni unaopigia nani upatu kuweza kushamiri katika mechi ambazo zinachezwa usiku wa leo. Lunga nasi @Hassan Juma na @Davis Mberia pale alama reli ni Zilizala Viwanjani. Usicheze mbali. Karibu tena mtazamaji hewani, makala ni ya Zilizala Viwanjani. Naitwa Davis Mberia. Awamu ya pili nilikwambia kwamba tunaenda kuangazia mazima hasa timu hii ya mchezo wa Catchball ambayo imeweza kuibuka mabingwa kombe la Catchball barani Afrika, kombe ambalo liliweza kuandaliwa kule Afrika Kusini. Mechi zao zote hawakushindwa bwana, na ilikuwa mara yao ya kwanza kushiriki katika mashindano haya. Tupo na kikosi kizima, wachezaji sawia pia na benchi la kiufundi, pia wawakilishi kutoka katika shirikisho watakuwa na nena nasi kutuambia mambo yalikuwa vipi kule Afrika Kusini. Nianze tu na hasa mchezaji pakubwa, wakati mnaingia katika mechi yenyu ya kwanza, wacha hizi mechi zingine, mara ya kwanza mnashiriki kombe hili, nini ambacho kilikuwa kinalia zaidi kichwani na mechi hiyo ilikuwaje?
Tulipoingia South Africa, kwanza kitu ilitu affect sana ni baridi, but wachezaji walikuwa wameandamana vizuri. Tulikuwa na good coordination kwa wachezaji. Hata tulipofika pale kwa kiwanja, tulikuwa tensed kidogo, but wachezaji walikuwa wamejiandaa vizuri. Tulipoingia kiwanjani, tulicheza vizuri, hatukuona
Mechi ya kwanza dhidi ya
Tulicheza na wana wa South Africa, wenyeji juu wao ndio walikuwa host, so lazima tungecheza nao kwanza tufungulie wengine kiwanja.
wenyeji hawa.
So tulicheza tukawashinda seti ya kwanza, ilikuwa Limpopo versus Kenya. Tukawashinda seti ya kwanza. Seti ya pili pia tukiporudi kiwanjani tena tukawashinda, difference of 25 na 8. So walikuwa below 10 na sisi tulikuwa around 20, game ball ilikuwa 25. So tulicheza vizuri, hatukuona malalamiko yoyote, hata injury hatukuwa nayo. Tulicheza vizuri sana.
Upande wako kushiriki katika mashindano haya kwa mara ya kwanza na pia mchezo wa Catchball ilikuwaje upande wako?
Ilikuwa sawa, tulijiprepare vizuri na tukajituma na tukasema This one will do it for Kenya and for Kenya Catchball Federation.
Kwamba bendera ipo mbele.
Bendera iko mbele na we were set, our minds were there, and we really wanted to make it happen for us. Yes.
Kocha, umekuwa na timu hii kwa muda mrefu na umekuwa baadhi ya wale ambao ni wahasisi wakuu wa mchezo huu pakubwa. Kwa yule mtazamaji ambaye haelewi mchezo wa catchball, kwa sekunde 30 tu zungumzia unahusisha nini? Manake mimi binafsi naelewa kwamba una chachu kidogo ya mchezo wa volleyball, lakini kwa yule ambaye hauelewi, zungumzia kidogo alafu tuambie bwana, kule Afrika Kusini ilikuwaje?
Yes. Kwa wale ambao hawaelewi catchball ni nini, catchball is a game that is played in a field that is measured 18 meters by 9. Across there's a net katikati. Wachezaji ni sita sita both sides. So the game is started by throwing a ball from one side to the opponent side. Then the opponent has to catch the ball and they can pass it like 3 times between themselves. And then the manner of scoring is almost like basketball, but you can score by one hand like dunking, you can do two hands. But at the same time, it also incorporates a bit of handball hapa na pale. Kwa hivyo it's very interesting. It's not, it's like many games put in one game. So inakuwa nzuri sana na hawa wanadada wanaipenda sana.
Uliwaandaa vipi kiasi cha kushinda mechi zote?
Yeah, chenye tumefanya over the years ni kuensure ya kwamba wanacheza frequently. We have frequent matches, frequent tournaments across the country. We have trained them. We even had a part of the team were from Mombasa. They cannot be here for the interview today. So we selected players from different parts of the country, but mainly Nairobi is the hub for this game. But we also want other people across all counties to be part of it. And we prepare them so hard, we make it so hard for them. So part of the preparation is that they have to play with boys around. So, and most of the ndio wakuwe sawa.
Ndio kuwe sawa.
And most of the times they beat the boys. So that's how good they are.
Amezungumzia kuhusiana Wanjiku, kuhusiana na kuweka misingi sawa na pia kushiriki mashindano tofauti nchini. Kuna ligi ambayo inaendelea ya catchball, na kama haipo bana, mipango inakaa vipi?
Ligi ambayo inakuja, tunatayarisha wachezaji wetu, tunawaweka katika teamwork. Kuna wakati huwa wanaenda kwa kambi, sasa kama wiki moja wanaenda Kasarani, wanaamka asubuhi the whole day, wanakuwa wakitrain kujiandaa, maandalizi kamili, ndio wakifika pale kwa uwanja wanakuwa kabisa wamejitayarisha vizuri.
Kipi ambacho unahisi kwamba ulijifunza binafsi, manake wewe ni baadhi ya wale ambao wapo kwenye benchi la kiufundi la timu hii.
Yes.
Ulijifunza nini ambacho unahisi kwamba sasa mara hii tukiingia katika kombe la dunia na pia michezo ya Olimpiki tunaenda bwana kutwaa ubingwa?
Nilijifunza kwanza wachezaji wakuwe wameandaliwa vizuri, kama tunataka wakuwe at least na pia na uniform, viatu vizuri. Wakiingia pale unakuta kuna timu ambayo niliona kwa South Africa, unakuta mchezaji hana mpaka kiatu, timu zingine za chini huko za Limpopo na wapi. So unakuta wachezaji waandaliwe pia zile vitu ambayo wafaa watumie, uwanja zitengenezwe za nchi, so that at least ukiwa hizi wakati wanafanya training wanakuwa at least wamechangamka vizuri, wakiingia kwa uwanja wako ready na kila kitu, kwa sababu tuko na changamoto, kwa sababu hao wachezaji wengine wanatoka maeneo ambayo ni ya chini sana.
Wako tayari.
Unakuta tuseme hata transport saa zingine inakuwa ngumu, lakini wanajitolea. Unakuta sasa inabidi tutafute watu kadhaa kadhaa hivi watu support ndio waweze lakini tunajisukuma sana kwa sababu ni mchezo umekuwa kwa muda.
Waingilie kati.
Sasa from 2018 ndio tuliingia Kenya. Israel ilianza na wamama peke yake, lakini tumeingia, tumejumuisha watu wote katika hii mchezo. Kuna vikundi ambazo kuna wa juniors, kuna seniors na hata over 40 women. Everybody can join this game. It's so interesting. Hata mimi nikiwa pale kwa technical saa zingine huwa naingia kwa uwanja, hata nilirefu huko South Africa, nilikuwa referee, yani tunafurahia huu mchezo ukiwa ndani wa mchezo unafurahia. So tunataka kuingia zaidi katika maeneo zote mpaka kwa mashule. Na tunaomba serikali pia ituunge mkono na watu wengine stakeholders. Yes.
Mbona mchezo wa catchball? Manake mmoja atajiuliza, ulikuwa na nafasi ya kujiunga na michezo mingine kucheza, na katika shule ya upili nahisi kwamba haukucheza huu mchezo, ulicheza michezo mingine. Mbona huu mchezo?
Oh, Catchball ni mzuri Juu ukienda inakupea nafasi yako pia we mwenyewe. Kama tuseme we ni mwanabiashara, uko na time ya kuenda training asubuhi and then uende ufungue biashara yako. Then kama we ni mtu ameajiriwa, tuko na days za kufanya training. Kama Saturdays tuko na siku ya kufanya training. So naona Catchball inapea mtu flexible time. Then Catchball I limit mtu.
Kwamba umri.
Uko na kwa umri I limit juu kuna mpaka kama vile tulienda South Africa, our best improved player was 55 years old. So unaona hii hata wamama wale wako wazee, mtu ako over 40 years anaweza cheza hii mchezaji juu haina stress sana. Then inakupea ukitoka pale pia umeshacheza vizuri, hauna stress yenye maybe ulikuwa nayo kutoka kwa nyumba ama ukiona barabarani maybe, yes, umechangamka kidogo.
Umechangamka kidogo, zimekwisha.
So Catchball inakusaidia ukitoka pale uko stress free, unarudi unaenda kwa biashara lako, ukifika jioni unalala, alarm ndio itakuamsha. So tunafurahia mchezo wa Catchball. Yeah.
Pengine wewe kama ungepewa nafasi kubwa, kipi ambacho unahisi kwamba kinafaa kibadilishwe katika mchezo huu nchini? Manake wengi ndio wanaendelea kuujua.
Mimi ningependa kusema hakuna kitu tunaweza badilisha, ni mtu tu aweke bidii na tusapotiane na tu make it happen. Yes.
Kocha, kikosi chako unakichagua vipi? Manake lazima kuwe na taratibu ambazo hawa wachezaji wanapatikana, na pia bwana, serikali iliingilia kati kuwapatia kambi ama haikuwapatia? Na je, kipi ambacho unahisi kwamba kinafaa kibadilishwe wakati sasa tunaingia katika mashindano mengine ukiwakilisha taifa na pia katika ligi yenu?
Wakati tunajitayarisha kucheza mchezo kama hii ya South Africa, tumekuwa na muda fupi sana ya kutayarisha wachezaji pale Kasarani. Tungependa kukuwa na more time ndio wakuwe wakielewana kimchezo, because we are talking about players who come from different teams. They come from different clubs, different regions. So bringing them together, if you only have 1 week to mold them, it's not enough time. We need a longer time for preparation. But part of what we do is that we have tournaments for them so that they play in different regions. They understand how other players are, and then we bring the dynamics. But what our focus also is that we do not train one team. We go in different regions, training different teams, so that there's a bit of cohesion in the way the game is played, and that the players also understand the technical aspects of the game. Because for new players, they might play and just enjoy and have fun, but for the more senior players, they understand the technicality within the game. Sometimes you don't need too much energy to win. You just need to be a bit technical and you get your points. Yeah.
Tukimalizia, pengine Wanjiku, kuna mipango kwamba mnazungumza na usimamizi wa michezo ya shule za upili na pia msingi, mchezo huu kuweza kujumuisha katika kalenda ya michezo nchini?
Yeah, naam kabisa. Tunaongea pia na Ministry of Sports na tumeshukuru sana pia walitusimamia katika huu mchezo wa kwenda South Africa. Wametuunga mkono pia na pia other corporates tunaongea nao ndio hao tuweze kuingia mashule na pia walimu wa masekondari. Hata kuna shule moja sitaitaja, lakini walisema tukianza kuingia kwa mashule tuanze nao tuanze nao.
Mwanzie kule.
So tunafurahia sana kwa sababu pia tunakabu mambo ya HIV na mental capacity kama vile amesema mwenzangu, ukicheza huu mchezo kuna vile ina relieve a lot of stress, kwa sababu initially wanawake walikuwa nafikiria kazi yao ni kukaa tu kwa nyumba kulea watoto, lakini sasa unaona mwanamke akikuja kwa uwanja tunaweza kujumuika pamoja na tuna solve a lot of issue environmental na mambo mingi sana ambazo tunafanya wakati tuko pamoja, na pia kuelimisha watoto kuhusu hii mchezo, nao pia tuweze kupata mabingwa kutokana na mashule.
Tukimalizia, usemi wako wa mwisho, utawaambiaje wale chipukizi ambao wanataka kujiunga na mchezo huu, na pengine wosia wako kwa kila mmoja ni upi?
Ningependa niambie wale wanaweza penda kujiungisha na sisi, unaweza enda kwa YouTube utatupata hapo. Just Google Catchball. Then tuko na page pia kwa YouTube, Facebook. Then tutawapatia namba yetu. Mahali unaweza tupata pale, tuko Umoja, tuko Komarock, Calvary, and then tuko na timu zingine Mombasa, Homa Bay, and Hata Kakamega.
Naam.
So tuko na
Timu kadhaa ambazo.
timu kadhaa zenye imeshaungana na watu wa Catchball.
Naam.
Sana sana Nairobi tuko na teams mingi sana.
Wasia kwa chipukizi ambao wanajiunga na mchezo, manake wengi wangetaka kufuata nyayo zako, wawe kama wewe kushiriki kombe la Catchball barani Afrika.
So I want to tell everyone that's watching, that's seeing this, that come train. You can maybe kuja pale Facebook, Kenya Catchball Federation, Instagram, Catchball Kenya, and now the website kcf-sports.com. And then come, our slogan always is play catchball, have fun, make friends, and win like us. Now I am a sportswoman. I say a sportswoman. And then I would also want those ones who can help, can support us in any way, please come and support us. And I want to thank Kenya Catchball Federation for this far. I want to thank them in a big way. And I want to tell them wasichoke na sisi, tukue tu wote. I love Ministry of Sports also. We want to thank them so much and tuwaambie pia watu support hadi mwisho. Yes.
Asante sana kocha.
Yes.
Malizia chipukizi, je, kuna mpango wa kuanzisha angalau akademia ikuze hawa watoto, na utawaambiaje wale ambao wanataka kujiunga na mchezo huu watakupata vipi?
Yes. Catchball is open to everyone who wants to play. We already have a strategy to start from schools and colleges, or even start county level clubs that can join with us. They just need to reach out to us and we'll work with them. We also appeal to corporates because we went there to South Africa. They started very recently and they already have sponsors. So back here at home, we've been playing for over 7 years and we are yet to land into a sponsor. And somebody will ask, why do I need to sponsor this team? I think the trophy speaks for itself. This is a team yenye inajituma. So people just need to come on board. The next will be at the Olympics. We have a World Club Championship coming up in Amsterdam very soon. So somebody could sponsor us for that. We also have senior women going to play in Mexico very soon. So we are a team that is very dynamic and we have a lot going on. But pia tunajituma and we will not let our sponsors down. So let them come on board and help us move this sport forward.
Basi hicho ni kikosi cha hasa timu ya taifa ya mchezo wa Catchball ambacho kiliweza kutamba zaidi katika mashindano ya kombe la hasa mchezo wa Catchball barani Afrika. Shukran zaidi kwa kuja kwenye Zilizala Viwanjani, mtazamaji. Namuona tayari mwenzangu Hadia ameshajaja, lakini matokeo mawili matatu kuhusiana na kombe la dunia kwa vilabu, PSG walitoa ushindi wa 4-0.